Mambo haya, kwa majina naitwa Damary. Jamani, nimerudi tena kuwakumbusha au kuwaambia zile nywele ambazo zinakuza nywele kwa haraka, style ambazo zinakuza nywele kwa haraka na recommend as a msusi, mimi ni msusi, msuke, mtaona matokeo, yeah. Nitaonyesha zile ambazo zinakuza nywele kwa haraka, lakini pia unaweza ukakaa nazo muda mrefu. Lakini kukaa na nywele muda mrefu sio ndo, ni kweli kunachangia kukatika kwa nywele, lakini inategemea na wewe unatunza vipi hizo nywele zako. Lakini pia inategemea umesuka nywele zina uzito kiasi gani. Mfano, mimi hapa nimesuka hii inaitwa gel kali. Unaona? Nimechukua kabisa live bila filter mwenyewe. Hii hapa inaitwa gel kali. Ni fupi, nimekata tu, nimeisuka kwa nusu bunda tu, unaona? Hapa nimebana hivi, yeah. Hizi hapa nimesuka gel kali. Hizi nywele ni nyepesi sana, nyepesi mno. Binafsi nakaa nazo hata miezi 2. Baada ya miezi 2 nitarudi hapa na testimony muone kiasi gani nimekaa na hizi nywele muda mrefu, right? Yeah. Kwa nini nashauri hizi nywele nyepesi? Kwa hiyo nywele yako haitozidiwa na uzito wa hizi nywele. Unaona? Haitozidiwa na uzito wa hizi nywele. Kwa hiyo nafanyaje kuprotect lovers? Kwa hiyo unaweza ukajiuliza nafanyaje kuprotect nywele zangu zisikatike sasa. Although nitakaa nazo almost miezi 2. Kwanza tangu nisuke hizi nywele zina wiki ya pili. Unaona? Zina wiki ya pili, lakini leo ndo kwa mara ya kwanza nimezibana hivi, nimezivuta. Mara nyingi huwa naziachia tu, maybe nazirudisha hivi kwa nyuma, zeni naweka vile vi headband, ni sio mnavifahamu vi headband hapa. Msi na nini na maualaza ya mimi sijali. Ndio maana nimeweka ka style ya naweka ki headband zeni zinamwagikia kwa nyuma. Unaona? Hiyo ndio mbinu namba moja ambayo nafanya. Nazirudisha nyuma, zeni naweka tu headband sibani. Kwa sababu gani? Kwa sababu unaona hichi kitu nilichokifanya leo, nimezivuta hizi nywele in the way hadi hapa kwenye nahisi maumivu. Kwa hiyo nywele inapitia mikiki mikiki, inavutwa in the way mpaka inakuwa weak. Ikishakuwa weak lazima itafanyaje? Itakatika. Kwa hiyo cha kwanza usipendelee kuzivuta vuta nywele kama unataka kukaa nazo muda mrefu, haswa kama hizi ni nyepesi, naweza kukaa miezi 2. Jeli kali, nakumbusha tena ni brand ya Darling Tanzania. Hicho cha kwanza. Cha pili, nywele zangu mimi kila siku na spray Radiant. Lakini kama unavyoona hii nywele jamani, nimejisuka mwenyewe, nimejisuka tu mwenyewe ndani ya masaa 2 nikawa nimemaliza. Mara nyingi huwa napenda kujisuka tu mwenyewe kwa ajili ya nikichelewa kurudi kazini wherever, mpaka niende saluni hivyo, naona bora tu nikae nijisuke mwenyewe ile usiku, asubuhi nikiamka nishamaliza. Lakini pia naogopa kufinywa. Haya, kwa hiyo mimi natumia spray. Spray ninayotumia ni spray ya Shine and Lovely. Nitawaonyesha hapa hiyo spray. Hizi ni spray za maji, ni spray za maji kabisa ambayo ukispray inasaidia uweke nywele zako zibaki na unyevu unyevu ambao unakaa muda mrefu. Hata kama siku ukija kufumua utakuja kuona kabisa ukishika nywele zina unyevu unyevu. Na kitu ambacho kikubwa kinasababishaga nywele kukatika ni nywele kuwa kavu. Nywele ikisha kuwa kavu inakuwa weak. Kwa hiyo inakuwa rahisi kukatika. Kwa hiyo nywele ikiwa na unyevu ni ngumu sana kukatika. Kwa hiyo kama unakaa na nywele yako muda mrefu, hakikisha kwamba unakuwa na spray ya maji hii hapa. Hata kama una spray zile za kung'arisha ni sawa, lakini hii isikosekane kwa sababu hii pia inafanya kazi kama leave-in conditioner. Unaona, wameita Shine Lovely Braid Spray with anti-dandruff. Anti-dandruff maana yake ukispray hii spray hakutakuwa na ile miuko, kuna ile mbamba. Ukikaa na nywele muda mrefu unakuta baada ya muda unakuwa na mbamba mweupe, haupendezi. Hii hapa ni suluhisho. Lakini kuna maji ambayo nimeyatengeneza.
Sorry, sijaja nayo. Huwa na spray mara 3 kwa wiki. Hayo maji nimetumia karafuu, nimetumia rosemary, nimetumia na rosemary, karafuu, nimechanganya vitu almost vinne. Nitakuja kuonyesha. Nimechemsha maji yangu, nitaonyesha jinsi nilivyoandaa. Kwa yale maji sasa nilivyoandaa ndo natumia kila baada ya siku 3 na spray kwenye ngozi na kwenye nywele. Kwa nywele zangu muda wote zinakuwa zina unyevu unyevu. Unaona? Hicho kinasaidia pia nywele zangu zisiwashe sana, lakini pia niweze kukaa nazo muda mrefu zisikatike. Lakini hii nywele inasaidia nywele kukua sana, kukua mno. Yaani baada ya miezi miwili hapa nikija kufumua, nywele yangu kawaida ni inabana, lakini mtakuja kuona urefu ambao utakaokuwa umeongezeka. Yeah. Lakini nataka nionyeshe pia nywele nyingine ambazo nawashauri msuke kwa wale ambao mna struggle kukuza nywele, mna struggle. Unajua kabisa nataka nisuke hii nywele nikae nayo muda mrefu, lakini kukaa nayo muda mrefu si peke yake nacho matokeo ninayotaka, lakini pia nahitaji pia nywele ikue. Unaona? Matunzo ni yale yale kama nilivyoelezea hapa, lakini kama unahitaji kukua, hizi hapa style.
Haya, nywele ya kwanza ni hiyo hapo, nywele ya uzi, na hisi wengi mnaifahamu. Hii nywele inakuza sana nywele na unaweza ukadumu nayo muda mrefu. Ndugu zangu, nawashauri sukeni hizo nywele za uzi. Lakini kuna haya hapa mabutu. Unaweza ukawa umetoka kuosha nywele zako then umechoka kusuka. Ukifunga hayo mabutu na uzi mpaka mwisho, ukakaa nazo at least hata wiki, inakuza sana. Lakini hichi ndo habari ya mjini, kusuka vibutu vya nywele yako usikose, inakuza sana nywele. Lakini kuna hizi knotless makubwa makubwa pia yanakuza sana nywele, na pia ukiyatunza vizuri hayatokata nywele zako. Unaona, yananyosha pia nywele hayo mabutu. Haya, jerikali ndefu hii niliyowaonyesha mimi ya kwangu ni fupi, ndefu yake ni hiyo hapo. Pia inakuza nywele na inakaa muda mrefu. Jamani, nywele ya mkono itabaki kuwa the best style ambayo inakuza zaidi nywele. Kama wewe ni mtu wa kushinda tu nyumbani, suka zaidi hizi nywele kwa ajili ya kukuza nywele zako kwa urahisi. Haya, yale ya kwanza nilionyesha mabutu ya uzi, lakini haya pia ni hayo, lakini kwa njia ya utumbo. Yanakuza sana nywele na yananyosha nywele. Unashauriwa sana kwa ajili ya kuprotect nywele zako. Hii ni nywele ya mkono tu ya kawaida. Pia inakuza sana nywele. Lakini kwa wale ambao unaona kabisa mimi nafanya kazi ofisini, siwezi kwenda na style ambayo iko hivyo. Unaweza ukasuka ka style kanywele ya mkono tu na vitwisti ukapendeza na ukaingia ofisini, nywele yako pia ikaendelea kufanyaje, kukua kumependeza. Lakini kuna hizo nywele za mkono hizi nashauri usikae nazo muda mrefu sana, lakini zinakuza nywele. Hiyo hapo, hiyo ni nywele ya mkono guys pia. Ni twist tu ya kawaida. Sema huyu arosuka na nywele ndefu, unaona, na nywele ndefu sana. Kwa hiyo imeonekana like kaeka na extension, lakini no, ni nywele yake. Karibuni sana.
Hope you guys kuna kitu mmejifunza kuhusu kadarasa ketu kwa siku ya leo. Naonyesha kanywele kangu niko jifunza mwenyewe. Naomba usisahau kusubscribe, lakini ruhusu alama ya kengele iwe on kwa ajili ya nikiposti content nyingine iwe rahisi kuipata kwa haraka na ujifunze na twende sambamba. Nawapenda sana na karibu tena. Bye.